Karibu Tuzo Online.
Karibu sana tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Alikamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa hii leo, Mbeya City dhidi ya Simba, mchezo ambao umeweza kukamilika kwa Mbeya City kuondoka na alama 3 nyumbani baada ya kuifunga Simba bao 1-0. Haya hapa mambo 10 ambayo Alikamwe ameweza kuyaona kwenye mchezo wa hii leo. Jambo la kwanza anasema what a win. Unahitaji kuvuja jasho lako lote kiwanjani kushinda mechi dhidi ya Simba ukiwa pungufu zaidi ya dakika 50 kiwanjani. Heshima kwa vijana wa Mbeya City. Jambo la pili, well done kocha wa Mbeya City Matias Lule. Ni wazi alifanya kazi kubwa kuijenga timu yake kisaikolojia. Mechi kubwa, lakini walibaki na umakini wao. Nilipenda sana reaction yao baada ya kadi nyekundu. Ni wazi walijiandaa na kila hali kiwanjani. Jambo la tatu, Simba walifeli kwenye game plan yao na selection ya wachezaji kwenye kikosi cha kwanza. Kibaya zaidi, bao la Mbeya City likawapotezea umakini, pressure ikawa kubwa kwao kuliko Mbeya waliopungua. Jambo la nne, Simba waliingia kwenye mpango wa Mbeya City wakalazimishwa kushambulia kwa long balls, wakatupa mipira mingi kwenye boksi la Mbeya City, lakini pressure ikawafanya wapoteze umakini kwenye kutengeneza nafasi. Jambo la tano, nafikiri ni wakati wa benchi la ufundi la Simba kujifanyia tathmini kwenye nidhamu yao. Muda ambao unategemea watulie waje na plan B ndio muda wanaokuwa na presha kubwa na kubishana na waamuzi. Jambo la sita, well done Pononga, utulivu wa viwango vya juu kabisa. Si kila striker anaweza kutulia mbele ya Manula, na akipewa presha Inonga mgongoni na akafunga bao zuri namna ile. Jambo la saba, Ngodia alianza mechi vyema kama winga wa kushoto, baada ya kadi nyekundu akashuka chini. Nidhamu kubwa kwenye kufanya jukumu la msingi la kukaba. Jambo la nane ambalo ameliona, Boko bado ana struggle kurejesha umakini wake. First touch yake ilikuwa changamoto kubwa kwake, ikawa rahisi kwa mabeki wa Mbeya City kuufikia mpira kutoka kwake. Jambo la tisa, refa Rafael Ikambi, ziko nyakati alipatia na ziko nyakati kulikuwa na changamoto kwenye maamuzi yake, kama ilivyokuwa kwa Mpoki. Nafikiri Kanut pia hakustahili kumaliza mechi bila kadi nyekundu. Jambo la 10, well done Selman Ibrahim, well done Hamad Wazir. Nafikiri ubora wa Dida ulikuwa kwenye voko yake, uzoefu wake uliisaidia kwa kiasi fulani mabeki wa Mbeya kutopoteza umakini. NB, ikiwa Zanzibar ni Barcelona, ikirudi Bongo ni Lipuli ya vunja bei. Iko ndo kile ambacho Alikamwe ameweza kukitazama, na wewe unaweza kutuambia jambo gani ambalo umeliona kwenye comment section hapo chini. Lakini pia kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.